Ubingwa wetu, ubingwa wetu.
Wewe usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Hao tuko nao, tunatembea nao daile. Mbele yao, nyuma yetu. Tunawafuata mbele kabisa.
Safi kabisa.
Mzima.
Fresh kabisa.
Niambie.
Tunashukuru Mungu kwa kutuona.
Mbona unasema hawabebeki?
Tumefurahi sana. Wamebeba kila mabeki. Unajua wenyewe wenzetu wa juu kule. Wasikia baridi, joto na wasubiria sasa hivi.
Wanajitamba bado pointi 8.
Bado pointi 8 na bado zinashuka tu. Yaani si mwanzo mwisho. Ubingwa wetu, yani ubingwa wetu, amini hivyo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Naitwa nani?
Naitwa Jafari Saidi. Mimi nawahakikishia Yanga wasijisifu na mbio, umsifu na anayekukimbiza. Sisi ndio Simba, ubingwa safari hii tunachukua kama kawaida yetu. Kwa hiyo wao wajipange kama wanavyoona. Wakipoteza michezo miwili mitatu, biashara ishaisha. Hawa tuko nao na tunakutana nao FA, Mungu akipenda. Asante sana.
Wao wanamtegemea Mayele, sisi tunataka ubingwa. Wanamtegemea Mayele, sisi tunataka ubingwa. Kombe la kwetu. Wamechemka. Wamechemka. Moto umezima, moto umezima, moto umezima, Yanga umezima. Tuko nyuma yao. Ubingwa wa kwetu, moto umezima, moto umezima wa Yanga. Simba ndio bingwa, Simba ndio bingwa, Simba ndio bingwa. Moto umezima. Tuko nyuma yao. Tuko nyuma yao.
Mtazamaji wa Global TV yuko Bigi hapa na labda ana lolote la kuzungumza.
Hey.
Mambo.
Poa vipi? Fresh goma.
Niambie, wanasema lolote kutokana na ushindi wa leo.
Lolote linaweza kutokea, hatuwezi kukata tamaa mpaka tone la mwisho la damu litoke. Popote anateleza, popote anateleza, si tupo, hatuongei sana. Hatuongei sana, wanaongea sana. Waangalie wanapokuwa. Waangalie wametangulia na baskeli ya miti. Wanateleza.
Bigi, vipi Bigi?
Bana fresh na mbili kama kawaida.
Sema. Una furaha sana Msimbazi.
Si ndio tulivyozoea Simba. Unajua Simba tumezoea furaha. Hatujazoea, yani hatujazoea kukaa kinyonge. Naye ndio matunda ya Simba. Bila kuwa na ikiwepo matunda kama haya, lazima furaha kama hii ipatikane. Kwanza nawapongeza wachezaji wangu kwa hii furaha walioileta. Pili, nawapongeza wachezaji wangu wote kwa kutoka salama uwanjani, kwa kujitoa na kwa kutupa furaha kama hii unavyoiona ndugu mtangazaji. Tunachosema ni kwamba tumebakisha mechi 7. Basi katika mechi 7 hizi ndio tunaenda kutafuta ubingwa sasa. Tunachosema ni kwamba waliokuwa juu hapo wajiandae. Huyu ni mnyama anaenda kwa kunyemelea. So unajua Simba akiwa anamwinda mnyama anaenda taratibu kwa slow motion. Ujue hapo anaenda kumtafuna mnyama. Kwa hiyo
Unaona dalili za ubingwa kwa hizi pointi 8 ambazo wamewapita watani zenu?
walikuwa 13. Walikuwa pointi 13, sasa hivi pointi 8. Tunachosema ni kwamba hiyo tarehe 15 wanashuka tena. Zinakuwa 5.
Dodoma wanaenda kuwafunga Yanga.
Ina maana uelewi? Hii nakwambia utanitafuta mwanangu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.